Na zaidi ya mawakili 15,000 wamejitokeza kushiriki uchaguzi wa viongozi wake kote nchini hii leo. Mawakili hao pia wanasaka mwakilishi wao kwenye tume ya huduma za mahakama JSC. Wanaowania kumrithi rais anayeondoka Eric Theuri ni wagombea watano: Faith Odhiambo, Harriet Mboche, Kipkoech Bernard Ngetich, Peter Wanyama na Caroline Kamende. Iwapo nafasi hiyo itachukuliwa na wagombea wa jinsia ya kike ambao ni Faith au Caroline, basi watakuwa rais wa pili wa kike wa chama cha LSK. Hii ni baada yake Rachel Omamo aliyekuwa waziri wa ulinzi kushikilia wadhifa huo mwaka 2001 hadi 2003. Uchaguzi huo umekuwa shwari kabisa, Laikipia vilevile ikishuhudia hali ya utulivu kama tu ilivyokuwa maeneo mengine kote nchini. Uchaguzi huo vilevile umeshuhudia mawakili kadha wakijitokeza kupiga kura ili kumchagua mwakilishi wa tume ya huduma za mahakama na hata viongozi wa chama cha mawakili LSK. Hebu tusikilize alivyosema afisa mkuu wa kituo cha mahakama ya Nanyuki huko Laikipia, Kang'ora Karua, kuhusu uchaguzi huu.
In this station we have 71 registered voters, and we did kick off the exercise as expected early in the morning at 8, and so far as at now we have 18 members who have cast their votes. That gives a representation of 25%. The election is comprised of eight ballot boxes for the eight representatives who are being elected, and the exercise will be on the whole day up to 5 o'clock. So it is only after 5 o'clock that we shall close the station and count the votes to get those who have been elected in this station. That is it for today.